Katika Bwana makao milele. Bwana Mungu ananena nasi tusihalifu Sabato, wala kufanya anasa zetu siku yake takatifu. Ndipo tutakapojifurahisha katika Bwana makao milele. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Nchi mpya, mwezi hata mwezi, Sabato hata Sabato, wanadamu watasujudu mbele za Mungu. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Nchi mpya, mwezi hata mwezi, Sabato hata Sabato, wanadamu watasujudu mbele za Mungu. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Nchi mpya, mwezi hata mwezi, Sabato hata Sabato, wanadamu watasujudu mbele za Mungu. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Nchi mpya, mwezi hata mwezi, Sabato hata Sabato, wanadamu watasujudu mbele za Mungu.
Amen.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka mbinguni, zimeandaliwa kwa ajili yetu. Ni kwa ajili yako wewe na mimi tulioshinda dhambi. Je, ndugu yangu, uko tayari kwa jiji hilo? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka mbinguni, zimeandaliwa kwa ajili yetu. Ni kwa ajili yako wewe na mimi tulioshinda dhambi. Je, ndugu yangu, uko tayari kwenda katika jiji hilo? Je, ndugu yangu, uko tayari kwenda katika jiji hilo? Watakaoingia ni wale waliofua mavazi yao kwa damu, waliojikana nafsi zao na kuikana dhambi. Ndugu yangu, hebu jioji kama utakuwepo pale katika jiji lile la Mwana-Kondoo. Watakaoingia ni wale waliofua mavazi yao kwa damu, waliojikana nafsi zao na kuikana dhambi. Ndugu yangu, hebu jioji kama utakuwepo pale katika jiji lile la Mwana-Kondoo.
Usisahau watu wangu, mimi naenda, unaenda saa ngapi?
Wakati inaisha.
Huku niletee kitambaa sasa, pepo imenichapa.
Wakati inaisha.
Sawa.
Umeenda wewe?
Alisema tusifadhaike, maana anaenda kuyaandaa makao.
Hebu jionje mwenzangu, kama utakuwa pale. Waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo ndio watakaopatikana pale. Basi unahitaji kujioji, kila mmoja anahitaji kujioji kama atakuwa pale wakati Bwana wetu anaporudi mara ya pili, akawa alienda kutuandalia ya milele, mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Swali ni je, utakuwa pale? Maana Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu, na damu aliyomwaga msalabani yatosha kutuosha tena kabisa, inaweza kutuosha kenye kenye. Na hivyo hatuna udhuru mbele za Mungu ikiwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu na ili kwamba tukubali na ili kwamba mavazi yetu yakaoshwe kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu isiyo na ila wala mawaa, damu ya thamani kubwa kuliko dhahabu na hata fedha, damu isiyo na ila. Tunashukuru wanakwaya, Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Tunachukua fursa hii tuwakaribishe kwa ajili ya mafundisho yetu jioni ya leo. Mahali popote unasikiza kutoka mbali, walio majumbani mwao wanafuatilia mafundisho, wanasoma katika Biblia zao, walio karibu wanaotaka kufuatilia, karibuni sana, na wale ambao wanafuatilia kwa mtandao, Bwana wabariki mnapozidi kufuatilia. Neema ya Mungu itoshe kila moja, na ili kwamba tunapoangalia mafundisho yatusaidie na atuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya makao ya milele. Yesu akawa alipokuwa anatoka katika dunia hii, akawa anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu angependa tuweze kuwa pamoja naye katika makao yake, makao ya milele. Lakini Yesu alipokuwa ametuahidia makao ya milele katika kitabu kile cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 3, wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako tena ya mwisho rudia. Yesu akapeana dalili nyingi, lakini anapofika mstari wake ni wa 14 akasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo Yesu amepeana ujumbe wa mwisho duniani ambao unafaa kuendea mataifa yote, ndipo mwisho uje, na itakuwa ni ushuhuda. Si lazima watu waamini, lakini wakiamini itakuwa ni vema. Maana Yesu alisema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa, kulingana na kitabu kile cha Marko 16 na mstari wake wa 15. Lakini Mathayo 24 na mstari wake wa 15, Yesu akasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo Yesu akatuelekeza tuweze kusoma kitabu cha Danieli na ili kwamba tupate kuelewa. Kwa hivyo mahali popote ulipo, karibu sana tunapoangalia kitabu cha Danieli ili tupate kuelewa kwa pamoja. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe, wastahili sifa na utukufu milele zote. Asante kwa sababu ya neno lako lenye uzima. Bwana, umeona ni vyema tena jioni njema hii tuweze kuangalia masuala ya unabii wa Biblia. Tusaidie ili tukapate kuelewa hata chukizo la uharibifu. Uwe pamoja nasi tunapoanza tamati. Ile ombi letu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, natumai ya kwamba ukiwa mbali na ukiwa karibu tutabarikiwa kwa pamoja jioni ya leo. Wapendwa, ningependa tuweze kuingia kitabu cha Danieli, maana Yesu ametuahidi na ili kwamba ametuambia kwamba ametuangiza kwamba tusome kitabu cha Danieli ili tukapate kuelewa. Msomaji, Danieli 7 Hapo ndio tuliachia. Tuliweza kuangalia katika kitabu cha Danieli, tukaona wanyama wakubwa wane waliotoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Tukaona mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Mnyama wa pili alikuwa ndubu, alikuwa amenuliwa pande moja na mifupa mitatu ambayo kinywani mwake. Alafu mnyama wa tatu alikuwa ni chui aliyekuwa na vichwa vinne na alikuwa na mabawa mane kama ya ndege. Leo nataka tuangalie mnyama wa nne. Danieli 7:19 msomaji. Danieli 7 na mstari wa 19 msomaji, maandiko anasema
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Danieli alitaka kuelewa habari za huyu mnyama wa nne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Huyu mnyama alikuwa mbali kabisa kufanana na wale wanyama wengine wa kwanza watatu. Nipe habari.
mwenye kutisha sana,
Naye mnyama alikuwa anatisha tena sana,
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
na alikuwa na meno, tena meno ya chuma.
na makucha yake ya shaba,
Soma.
aliyekula na kuvunja vipande vipande
Na huyu mnyama aliyekula na kuvunja vipande vipande,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
tena alikanyanga mabaki kwa miguu yake.
Na habari ya zile pembe 10
Na pia Danieli alitaka kuelewa habari za zile pembe 10.
zilizokuwa kichwani mwake,
Kwa hivyo huyu mnyama ako na pembe 10, kando na kuwa na meno ya chuma, ako na pembe 10. Nipe habari.
na ile pembe nyingine
Alafu kulikuwa na pembe nyingine, baada ya pembe 10 kulikuwa na pembe nyingine.
iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo kukainuka katika ile pembe iliinuka ikang'oa pembe tatu. Nipe habari. Soma.
pembe ile yenye macho
Hiyo pembe iko na macho.
na kanwa lililonena makuu.
Tulia pale. Kwa hivyo tunaangalia mnyama wa nne, na mnyama wa nne maandiko anasema ako na pembe 10, na pembe ingine ikazuka kati yao, na ilikuwa ndogo, na ilikuwa na macho na kinywa cha kunena maneno makuu, na akang'oa pembe tatu, zikabaki 7, naye akawa 8. Sasa mnyama wa nne, maandiko anasema Danieli 7:23, maana ya mnyama katika unabii wa Biblia, Danieli 7:23. Msomaji, nataka tuchangamke ili tumalize mapema, twende nyumbani mapema. Nipe habari huyo.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hivyo maandiko anasema mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo tunapozungumzia mnyama tunazungumzia ufalme. Nao wanyama anatoka baharini. Wanyama hawa, hata mnyama huyu wa nne anatoka baharini. Kwani bahari inasimamia nini? Isaya 17 lipe 12. Kwa hiyo maana mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme. Tuliweza kuangalia katika historia ya dunia, maana Mungu ametuambia tukumbuke historia. Tuangalie mambo ya zamani za kale ili tuweze kuelewa nini kinafanyika saa hii na nini kinakuja kufanyika. Tulisoma kitabu cha Isaya 42 na mstari wake ni wa 9. Ni kusudi la Mwenyezi Mungu tupate kuelewa historia ya dunia kama vile alivyoiweka wazi katika unabii wa Biblia. Msomaji, sasa hao wanyama tukoona ni falme. Mnyama wa kwanza alikuwa ni ufalme wa kwanza, na tukagundua ufalme wa kwanza kulonia ufalme wa Babeli. Tulisoma Yeremia 50 mstari wa 17, tukaelewa mnyama simba anasimamia ufalme wa Babeli. Lakini ufalme wa Babeli pia ulifanishwa na kichwa cha dhahabu katika sanamu ya Danieli 2. Hiyo ni Danieli 2 mstari wa 36 mpaka mstari wake wa 38. Na Danieli 1:1 ikatuonyesha ufalme wa kwanza wa Babeli uliotawala dunia nzima ulifanishwa na mnyama anaitwa simba, ulifanishwa na kichwa cha dhahabu katika sanamu ya Danieli 2. Ufalme wa pili kwa dunia tuliangalia tukaona ni ufalme wa Medi na Waajemi baada ya ufalme wa kwanza kuisha, na tukaona ufalme wa kwanza ulishindwa nguvu na ufalme wa pili kwa sababu ya mambo ambayo walifanya ambaye kutukuza Mungu. Mambo kama gani? Tuliona ya kwamba ufalme wa kwanza wa Babeli ulileta ibada za sanamu, ukaleta namna za ngoma, miziki ambayo ilichangia watu kuinama na kuabudu sanamu. Tena ufalme wa Babeli ukaamua kudharau Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuweka karamu kubwa, na wakatumia vyombo vya hekalu la Mungu, wakanywea pombe, wakaitukuza miungu ya dhahabu, fedha, mawe na miti.
Vitu vya kuchonga, wakadharau Mungu wa mbinguni. Belshaza alipokuwa anafanya hivyo, alikuwa mfalme wa Babeli, akaona kitanga cha mkono kimekuja kikaandika ukutani, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na umepewa Wamedi na Waajemi. Ufalme wa Babeli ukagawanyika mara mbili, ukapewa mataifa mawili. Taifa gani? La Wamedi na Waajemi. Mende Persia, Medo Persia. Kwa hivyo Medo Persian Empire ikaingia kutoka dunia. Hiyo ni Danieli 5 na mstari wa kwanza, lakini ukifika 25 ndio inatangazwa Mene Mene Tekeli. Danieli 5:25, wewe ufalme ule ukawa umetangazwa kuisha. Danieli 5:30 maandiko anasema usiku huo huo Belshaza mfalme wa Babeli akauawa, ama mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mumedi akapokea ufalme. Ufalme wa pili, ufalme wa Medi na Wajemi. Ufalme wa Medi na Wajemi nao ukatawala kuanzia mwaka ambayo waliweza kushinda ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulianza kulala mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 BC kabla ya Kristo. Ufalme wa pili wa Medi na Wajemi ukaingia kula dunia kuanzia mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla Kristo Yesu BC. Baada ya ufalme wa pili kuingia kula dunia, hata nao ukaamua kwenda kinyume cha Mungu. Kwa njia gani? Wanadamu wakaketi chini, viongozi wa kiserikali wakaamua kuweka sheria ya kifalme, na ili kwamba wapate kuweka mwanadamu apate kuabudiwa kama Mungu. Nani waliweka abudiwa kama Mungu? Wakaweka Dario aabudiwe kama Mungu. Na tukaona siku ya leo watu wengi wanataka kupigiwa magoti na kuabudiwa kama Mungu, wanajiita mpaka majina ya Mungu kama vile Reverend, kama vile Baba Mtakatifu, kama vile Baba, wanajiita majina ya Mungu kama vile Mighty Prophet. Tukaona hayo majina ni ya Mungu. Tukagundua ufalme yule wa pili, kwa sababu hiyo baadaye ukaisha kuisha, na hivyo kainuka ufalme wa tatu, ufalme wa Uyunani ulioshinda ufalme wa Wamedi na Wajemi. Na ufalme wa Wamedi na Wajemi katika Danieli 8 ulifanishwa na mnyama wa kufunga ambaye anaitwa kondoo mume aliyekuwa na pembe mbili, pembe moja wa Medi, pembe nyingine wa Wajemi. Katika Danieli 2 ulifanishwa na kifua na mikono ya fedha, upande mmoja wa kifua na mkono mmoja wa Medi, upande mwingine wa kifua na mkono mwingine wa Wajemi. Ufalme ule ukaisha, na ufalme wa Uyunani ama ufalme wa Ugiriki ukaingia kwa dunia. Na ufalme wa Ugiriki ulipoingia, aliyekuwa mfalme wa kwanza katika Danieli 8:20 mpaka 21 na 22, tukagundua kwamba alikuwa ni Alexander the Great, mfalme wa kwanza, Iskanda Mkuu, Alexander the Great. Naye akatawala dunia, akafa akiwa na umri mdogo. Kisha ufalme wake ukagawanyika mara nne, sawa na vichwa vinne vya chui, sawa na pembe nne ambazo ziliinuka baadaye katika mnyama mwingine anaitwa beberu mwenye manyoya mengi. Na huyu beberu katika Danieli 8 anasimamia ufalme wa Yunani katika Danieli 8. Katika Danieli 7 ufalme unafananishwa na chui, na katika Danieli 2 unafananishwa na tumbo na kiuno cha shaba. Msomaji, sasa tunaingia ufalme wa ngapi? Wa nne. Sasa ufalme wa nne ni ufalme gani? Msomaji, Danieli 2 nipe 40. Danieli 2:40. Kumbuka huyu mnyama mwenye kutisha, maandiko anasema ako na meno ya chuma. Sasa meno ya chuma, kwa hiyo ina maana ya kwamba this is iron monarchy, ni serikali ya chuma. Msomaji, Danieli 2:40 nasema
Danieli 2:40.
40,
Na Biblia inasema, na ufalme wa nne
na iseme na ufalme wa nne
utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
mfano. Kwa hiyo unaona katika Danieli 7 tunaambiwa huu ufalme uko na meno ya chuma, na ile meno ya chuma ndio inavunja vunja, na ndio inavunja vunja dunia yote vipande vipande, meno ya chuma. Kwa hivyo huu ufalme uko na nguvu ya chuma, na maandiko yanasema katika Danieli 2:40 ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa hivyo huyu mnyama ni ufalme wa nne. Katika Danieli 2 miguu ya chuma Ufalme wa chuma ambao utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Si Danieli peke yake anaona habari za ufalme huu. Hata Musa alikuwa ametangulia kutangaza habari za ufalme wa nne, ufalme ambao ni wa chuma, naitwa Iron Monarchy. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati nipe ngapi? 20 na nipe 26:47, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama sijakosea. Nipe habari ama ni Walawi?
26, 47. Itakuwa
Walawi, enda Walawi. Ama Kumbukumbu la Torati 28. Hebu enda pale 47 nione. Kumbukumbu la Torati 28:47. Msomaji, natumai ndio hapo.
Inasema, kwa kuwa humtumikia Bwana Mungu wako
Barikiwa. Kwa sababu Israeli, Mungu akawaambia, kwa sababu hutaki kutumikia Bwana Mungu wako tena kwa furaha tena na moyo wa kushukuru,
kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
na kwa sababu walipata wingi wa vitu. Soma.
Kwa hiyo utawatumikia adui zako
Nini? Mungu akawaambia utatumikia adui zako
atakaowaleta Bwana juu yako.
Asante. Kwa hiyo Mungu akasema watatumikia adui zao atakaowaleta Bwana juu yao. Nipe habari msomaji, endelea.
Sasa inaendelea
Teremka tu.
na juu yako na njaa,
Ataleta njaa na ataleta kiu miongoni mwa Israeli na ataleta uchi
kwa kiu, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma.
na kuhitaji wa vitu vyote. Nini? Mungu akatangaza serikali ambayo itakuwa ni adui kwa wana wa Israeli na kuwafanya wawe mpaka wahitaji, mpaka wakose chakula, waende uchi. Na Mungu anasema hiyo adui ni kongwe la chuma, kongwe la chuma. Kumbe hata Musa alitangaza habari za huyu adui, serikali ambayo itakuwa ni adui kwa wana Israeli na itafanya wana wa Israeli wawe na uhitaji wa vitu vyote. Msomaji, ni serikali gani Waisraeli walihofia sana? Enda Yohana. Ni serikali gani hii ambayo inafananishwa na kongwe la chuma, linafananishwa na chuma? Hayo ni monarchy, na ilifanya wana Israeli wawe na uhitaji wa vitu vyote mpaka wakashikwa na njaa. Nipe kitabu ni kile cha Yohana, nipe 11 mstari wake wa 47. 11:47, kitabu cha Yohana. Msomaji, haya,
ndio hiyo hiyo.
Sema hivi, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
barikiwa. Inasema soma. Wakasema nini? Ndiyo, wakaulizana tunafanya nini?
Maana mtu huyu
Huyu Yesu
afanya ishara nyingi.
anafanya miujiza mikubwa, na tukimwacha Yesu hivi
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na
watu wote watamwamini Yesu. Atikina nani?
Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Soma. Na kwa hiyo hata Mafarisayo na wana Israeli walihofia sana serikali ya Roma inaweza chukua mahali pao na taifa lao. Unajua Israeli walishikwa mateka na Babeli, na waliposhikwa mateka na Babeli hawakuwa na uhitaji wa vitu, hawakukosa kitu, maana huko Babeli walikula. Hata wale vijana walipochukuliwa, wale Shadraka, Meshaki na Abednego na hata Danieli walipewa mpaka chakula, waliagiziwa hata chakula cha mfalme. Kwa hiyo hawakukosa kitu. Katika ufalme wa Medi na Wajemi hawakukosa kitu. Hata Esther alikuwa malikia kule. Lakini ilipokuja katika serikali ya Waroma ama Rumi, wakati Israeli ama Yerusalemu ilizingirwa na Rumi, na kuambia hata watoto wao walikula, walipatwa na njaa mpaka walikula hata mpaka watoto wao. Kwa hiyo serikali ya ile serikali ambayo hata Mungu alikuwa ametabiri kupitia Musa, kwa kinywa cha Musa, Na Danieli akataja habari zake. Ni serikali ya Roma inaitwa Rumi. Na hata wana wa Israeli waliofia sana habari za serikali ambayo ilianza kutawala mwaka wa 168 kufika mwaka wa 476 AD. Kuanzia mwaka wa 168 mahali serikali ya Wagiriki ilifika, maana serikali ya Uyunani ilianza kutawala mwaka wa 331 kabla Kristo Yesu mpaka mwaka wa 168 kabla Kristo Yesu. Na hiyo serikali ya Uyunani ikaleta masomo ya filosofia, philosophy, watu kuinua mawazo yao kuliko vile Mungu amesema, watu kuinua sayansi. Sijasema masomo ni mbaya, kusoma ni vizuri, na sayansi kuna ile nzuri na kuna sayansi mbaya. Lakini hapa wakafika mahali ikawa wameanza kuinua mawazo ya mwanadamu kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Na mpaka wa leo watu wamefikia mahali pa kuinua masomo na elimu na mawazo yao kuliko vile Mungu anasema. Sasa serikali ikaisha kuisha na hivyo ikasimama serikali ya Roma. Serikali ya Roma sasa inaingia kutawala kuanzia mwaka 168 kabla Kristo Yesu. Yesu anazaliwa, anapata serikali ikitawala. Yesu anapozaliwa anapata serikali ikitawala. Msomaji, na utagundua katika kitabu cha Danieli 11 na mstari wa 20, maana tuliona Danieli 11 kuanzia mstari wa kwanza inaanza na ufalme wa Medi na Wajemi ukiongozwa na Dario. Alafu anataja wafalme ambao walikuwa tawale baada ya Dario. Baadaye kuna kuja ufalme wa Ugiriki na mfalme aliyekuwa mkuu na aliyepata nguvu sana, mfalme wa Uyunani. Baada ya Uyunani sasa inaingia serikali ya Roma. Serikali ya Roma, Danieli 11:20. Maandiko yanasema Danieli 11 na mstari wa 20. Yaani Danieli 11 imeandikwa tu vizuri tu vile hizo serikali zilifuatana bila kuweka mifano, bila kuweka mifano. Ipe habari. Danieli 11 msomaji, hii mstari wake wa 20 nasema
11:20 Danieli. Naam, inasema hivi: ndipo baada yake atasimama mmoja
naisema atasimama mmoja katika serikali ya Roma
atakayepitisha wenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake.
asande mwenye kutoza ushuru. Kwa hivyo kukainuka mfalme mmoja aliyekuwa mtoza ushuru, aliyetoza ushuru. Nani mfalme aliyeamua watu watoza ushuru? Enda kitabu cha Luka 2. Luka 2. Kwa hivyo Danieli 11 inatuonyesha mpaka hata wafalme hao walioinuka katika falme hizo vile walivyofanya. Msomaji 11:20 2:1 kitabu cha Luka.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Soma. Soma.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndiyo. Nani? Ndiyo. Asante. Kwa hivyo ukiangalia hapo maandiko yanatuambia Kaisari mgani ambaye alitoa amri ya kwamba watu wote wakaandikwe ili watose ushuru. Maana ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema that all be taxed. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakwambia hivyo. Kwa hiyo aliyeinuka kutoza ushuru alikuwa anaitwa Kaisari mgani?
Agosto.
Augusto, Augustus Caesar. Wakati Kaisari Augusto alikuwa anainuka, kulikuwa na mfalme mwingine mbele yake alikuwa anaitwa Julius Caesar. Kaisari aliyekuwa anaitwa Julius. Hiyo ni hiyo Danieli 11 ukianza mstari wa 18 pale mpaka 19. Msomaji, sasa baada ya Kaisari alikuwa anaitwa Augusto, kuna Kaisari mwingine alikuwa anaitwa nani? Enda mstari wa enda 3:1 hiyo ndani hiyo Luka 3:1 inasema. Kwa hiyo katika serikali ya Roma ilikuwa inatawaliwa na makaisari.
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisaria Tiberio,
Anaitwa Kaisari Tiberio. Soma.
Pontio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi
Sasa hapa kulikuwa na Pontio Pilato. Kwa hiyo Pilato naye alikuwa ni gavana. Soma.
na Herode mfalme wa Galilaya,
Naye Herode alikuwa ni mfalme upande wa Galilaya, upande wa Yudea, upande wa kanisa. Kwa hiyo angalia, kwa hiyo serikali ya Roma ilitawaliwa na vichwa viwili. Ilitawaliwa Na Kaisari aliyetawala Roma yote. Alafu Herode, kuna Herode, kuna Maherode waliotawala katika serikali ya Roma, na Herode alikuwa anatawala upande wa Judea, wakati upande wa Galilaya. Kwa hivyo serikali ya Roma ilipoinuka duniani, serikali ya Roma ikaanza tabia ama ikaleta tabia ya mateso, kutesa watu wa Mungu. Lakini sio wa kwanza walikuwa wanaendeleza. Wa kwanza si Wababeli walitesa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawatupa ndani ya moto. Wamedi na Wajemi walitesa watu wa Mungu, wakahakikisha kwamba Danieli ametupwa katika tundu la simba. Sasa serikali ya Roma pia ikaendeleza tabia ya kutesa watu wa Mungu. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Kwanza Yesu mwenyewe ameuawa na serikali ya Roma, lakini waliomuuza katika serikali ya Roma ni watu wa kanisa. Sasa hapo ikawa imeingia hatua ya kanisa kwanza kuchukua hatua za kushikana na serikali. Msomaji, hatua za kanisa ambayo ilitayarishwa na jina la Mungu kwanza kushikana na serikali ilikuwa mara ya kwanza na watu ambao wanaitwa Wayahudi wakiongozwa na Mafarisayo na Masadukayo. Nipe 27 Mathayo 1. Mathayo 27:1. Mathayo 27:1, ukijiandaa kwenda Matendo ya Mitume 12. Msomaji, nataka tuharakishe ili tumalize mapema, itakuwa vema. Msomaji, hii Mathayo 27, nipe mstari wa kwanza.
Mathayo.
Maandiko yanasema serikali ya Roma ikaanza tabia ya kutesa. Yesu amezaliwa akapata serikali ikitawala, lakini baadaye Yesu anatundikwa msalabani na serikali ya Roma. Nipe habari.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote
Wakuu wa makuhani wote na hata wazee wa watu
na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu
wakakaa kikao, wakafanya shauri juu ya Yesu,
wapate kumuua.
wanatafuta kumuua Yesu. Endelea kusoma.
Wakamfunga,
Wakaona sisi hatutamuua, maana tutahesabiwa kwamba tumetenda dhambi. Wakafanya nini? Wakamfunga
wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
mpaka wapi? Pilato alikuwa ni gavana alikuwa liwali ama gavana wa serikali gani? Ya Roma. Kwa hivyo Yesu akachukuliwa na watu wa kanisa akapelekwa kwa serikali ya Roma ili auawe. Msomaji, kwa hiyo Yesu alikufa chini ya serikali ya Roma, anateswa mpaka na askari wa Roma wanamtindika msalabani, lakini wanaomuuza watu wa kanisa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya kanisa kuonekana ikipiga hatua ya kushirikiana na serikali. Kanisa lote likianza kupiga hatua hizo, kuna hatari kubwa inakuja ya wale ambao maana shetani tuliona ya kwamba anatumia serikali za dunia. Alianza Babeli na amekuwa akitumia serikali za dunia, na hata kipindi cha duniani atatumia serikali za mwisho duniani atatumia. Na hivyo kanisa ikianza kupiga hatua za kushikana na serikali, kanisa lote likaanza kupiga hatua za hata kushauri serikali ifanye nini ama kuambia serikali vile itafanya, hapo kuna hatari kubwa gani? Ya kwamba kuna wale ambao watasimamia haki na watateswa. Msomaji, 12:1 kitabu ili nikuonyeshe pia kanisa ilihusika. Kanisa ikianza kuchukua hatua za kuachana na Mungu, ni kweli wanaanza kushikana na serikali na kunakuwa na hatari. Ipi habari? 12 anza 1.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme
Soma. Herode mfalme,
akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
soma. Sasa Herode alikuwa ni mfalme wa Roma, akanyosha mkono wake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ipi habari?
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana
Akaua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Sasa Wayahudi kumbe walipendezwa vile shetani anatumia serikali ya Roma kutesa watu wa Mungu. Kwa hivyo angalia, nataka uone hii picha ya kwamba serikali ya Roma ndiyo inatesa watu wa Mungu. Herode akiwa mfalme wa Roma akatenda baadhi ya watu wa Mungu ama kanisa mabaya.
Na akaua mtu wa kwanza Yakobo kwa upanga. Alafu baadaye alipoona imewapendeza Wayahudi. Wayahudi kumbuka pia alikuwa ni kanisa, lakini Wayahudi wameanza kuacha njia za Bwana. Unajua katika kila kizazi kunakuwa na masalio. Unajua hivyo mtumishi? Wakati watu fulani wanaanza kupotoka ama wamepotoka, wameacha njia za Bwana, Mungu anakuwa na kanisa lake la masalio. Kwa hiyo hili hao wanateswa ni kanisa la masalio, lakini hao wengine wametoka katika njia ya Bwana, ndio maana wanatesa wengine, ama wanafurahia wakati serikali inawatesa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake na 17, maandiko anasema njoka akamkasirikia yule mwanamke na akaenda kufanya vita juu ya wazao wake waliosalia. Kina nani hao? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Nakuwa na imani
Kwa hivyo shetani ako na vita na kanisa moja duniani, kanisa ambalo linakubaliana na amri za Mungu na wanakubaliana kitu kinaitwa ushuhuda wa Yesu Kristo, ambao ndio roho ya unabii, kanisa ambayo wanaelewa unabii wa Biblia, Danieli na Ufunuo, Ezekieli, Isaia, wanaelewa maana roho za manabii watii manabii. Msomaji, sasa serikali ya Roma baada ya kuwa Yesu, baada ya kutesa wanafunzi wa Yesu, hatimaye serikali ya Roma ikafika mahali ikagawanyika mara 10 sawa na pembe 10 za yule mnyama. Danieli 7:24, msomaji. Danieli 7 na mstari wake wa 24. Maandiko yanasema kitu gani? Danieli 7:24, mnyama wa nne, ufalme wa nne, ufalme wa nne, ufalme wa Roma ukatawala dunia, ukatesa watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Na baadaye serikali ya Roma, baada ya Yesu kuja duniani, amekufa, amefufuka, amepaa kwenda mbinguni, ameacha wanafunzi wake wanateswa, ikaendelea hivyo, ikafika wakati ambapo Mungu akaruhusu serikali ya Roma igawanyike mara 10 baada ya vita ambazo zilianza kuinuka, vita za Barbarian, vita za Wavandoli, vita za Heruli, ndio Ostrogothi. Vita hizo zilichangia serikali ya Roma kugawanyika mara 10. Hiyo ni Ufunuo 8. Ufunuo 8 kuna kitu ambacho kinaitwa tarumbeta. Hizo tarumbeta zinavunja vunja serikali ya Roma. Msomaji,
Na habari ya zile pembe 10
na habari ya hizi pembe 10
katika ufalme huo
katika ufalme huu mmoja wa Roma.
wataondoka wafalme 10,
Kwa hivyo ufalme wa Roma badala ya kuisha unagawanyika mara 10 sawa na pembe 10. Ipe habari.
na mwingine ataondoka baada ya hao.
Kwa hivyo inapofika mnapo mwaka wa 476 AD, serikali ya Roma ikawa imegawanyika mara 10 kwa sababu ya tarumbeta za kwanza ile. Hiyo ni fundisho linahitajika watu waelewe kwa kanisa. Msomaji, sasa serikali ya Roma ikagawanyika mara 10 sawa na pembe 10 na sawa na vidole 10. Sasa serikali ya Roma ilipofika mwaka wa 476 AD ikagawanyika mara 10. Hizo sehemu 10 ambazo zinaitwa the 10 divisions of Roman Empire ndio hizi. Hii ndio map. Zikagawanyika mara 10. Lakini hayo majina ama hizo pembe 10, hayo majina ndio haya. Ya kwanza inaitwa Labans, ya pili Almani, ya tatu France, ya nne ni Suevi, ya tano ni Visigoth, ya sita inaitwa Anglo-Saxon, ya saba inaitwa Bulgarian,
8. 8.
ya nane ni Vandals, ya tisa ni Heruli na ya 10 ni Ostrogothi. Hayo ndio mataifa 10 ya Roma. The 10 divisions of Roman Empire. Hayo ndio majina alipeana kitambo. Lakini leo kuna majina rahisi ambayo tunajua. Ile ambayo ilikuwa inaitwa France kitambo ndio inaitwa France ama Ufaransa Kiswahili. Ya pili ni Italy ama Italiano, kitambo ilikuwa inaitwa Labans. Ya tatu ni Spain ama Hispania. Ya nne ni Portugal ama Ureno. Ya tano ni German ama Ujerumani. Ya sita ni Switzerland ama Uswizi. Ya saba ni England ama Uingereza. Ya nane ni Heruli. Ya tisa ni Vandals ama Vandoli, na ya 10 ni Ostrogothi wa Ostrogothi. Mataifa 10 ya Roma. Hayo ni mataifa 10 ya Roma.
Siku ya leo tunayajua kama European Union. Lakini maandiko kuna kitu imesema ya kwamba kuna pembe ndogo aliyeinuka, na alipoinuka pembe mdogo ama serikali ndogo ilipoinuka kule Roma ikang'oa mataifa matatu. Msomaji, Danieli 7:7. Danieli 7:8. Danieli 7:8.
7:8 na
Baada ya mataifa kugawanyika mara 10, kukainuka serikali ndogo. Na hata kabla hujasoma Danieli 7:8, msomaji, wacha nikumbushe watu kitu. Unajua ni vizuri tusome hii Biblia tukielewa na tukielewa hii historia. Ukiangalia katika Biblia Danieli 2, enda pale kabla tujaingia kwenye serikali ndogo. Tutainguza tu kidogo alafu tuachie pale. Kesho tunaweza endelea. Msomaji, uko wapi?
Danieli 2.
Danieli 2, nipe mstari wake wa 40. Maandiko yanasema Danieli 2:40. Maandiko yanasema kitu gani?
nasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Ufalme wa nne. Ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote
Soma. Chuma kinavunja vitu vyote.
na kuvishinda.
Soma.
Na kama chuma kisetavyo vitu vyote, ndivyo utakavyovivunja vunja na kuviseta.
Ndiyo. Na asante. Kwa hivyo ufalme wa Roma ili utawale dunia ulivunja dunia vipande vipande na kuviseta. Wale ambao wamesoma historia shuleni wanaelewa kwamba jambo ambalo linaitwa divide and rule. Serikali ya Roma ili itawale ilifanya kitu kinaitwa divide and rule, kugawanyisha na kutawala. Na hivyo serikali ya Roma haikugawanyika kule Europa peke yake. Waliamua kwenda dunia nzima ili waitawale, maana walikuwa watawale dunia nzima. Waliamua kuonyesha dunia nzima vipande vipande. Unajua walikuja Afrika. Afrika ilikuwa ni sehemu moja kubwa tu, bila Kenya, Tanzania, Uganda, hapana, hazikuwa. Wakafanya nini? Walipoamua kutawala hata Afrika wa Roma, wakaamua kuunganisha vipande vipande. Wakaunganisha aje? Wakafanya kitu kinaitwa, wakaenda kule German, capital city ya German inaitwa Berlin. Wakafanya mkutano mkubwa unaitwa Berlin Conference. Wakafanya kitu ambacho kinaitwa Scramble and Partition of Africa. Scramble and Partition of Africa. Wakangusha Afrika sehemu sehemu, sehemu moja wakaita Kenya, ingine Tanzania, ingine Somalia, ingine Eritrea, ingine Ghana, hivyo. Na hapa Kenya tukatawaliwa na sehemu moja ya Roma inaitwa England ama Uingereza. Ukienda jirani zetu Tanzania, utapata wa Tanzania ilikuwa ama iliunganishwa island moja ambayo ilikuwa inaitwa Zanzibari. Alafu nchi kavu ilikuwa inaitwa Tanganyika. Sasa Zanzibar na Tanganyika zikaunganishwa zikaitwa Tanzania. Na walitawaliwa na mataifa mawili ya Roma, gani? German na France. German na France. Ujerumani na Ufaransa ndio ilitawala Tanzania. Ukienda jirani zetu Uganda, walitawaliwa na Britain ama England kama sisi, na hivyo wakatawala hata huku wakatawala. Ninakumbuka babu zetu walipigana vita kubwa ambazo zinaitwa Mau Mau hapa Kenya, Mau Mau War. Kuna wengine walipigana vita zinaitwa Guerrilla War. Walipigana ili wapate uhuru wa nchi yao, lakini wakati walitafuta kupata uhuru wa nchi, wapendwa, uhuru haukupeanwa hivyo, ulipeanwa under policy. Waliketi chini wakaweka saini mikataba fulani ya kwamba mtakubaliana na mkataba huu, ya kwamba hata ingawa tutaondoka tuwaachie uhuru, lakini kuna mikataba mtakubaliana dunia nzima ya kwamba bado kuna sheria zinaunganisha na dunia nzima. Ndio maana utakubaliana nami ya kwamba sheria zenye kutawala dunia hata wa leo zinaitwa sheria za Kirumi. Kwani mahakama kuu ya dunia inaitwaje? ICC, inaitwa International Criminal Court, iko kule Hague. Imejengwa kwa misingi ama kwa sheria za Kirumi.
Mimi nakumbuka wakati mmoja wabunge waliketi chini katika bunge, wakati viongozi fulani katika nchi yetu ya Kenya walishtakiwa katika hiyo mahakama kuu ya dunia, wakasema tunataka tujiondoe katika mkataba wa kiroho. We want to withdraw ourselves from Rome statutes. Kwa hiyo ina maana ya kwamba serikali ya Roma ndiyo serikali ambayo iko na sheria za kutawala dunia hata wa leo. Ndio maana Yesu akirudi atakuja atapata serikali ya Roma ndiyo inatawala. Na unajua serikali ya Roma ilitawala, imetawala dunia na itatawala mpaka Yesu arudi mara ya pili. Saa hiyo watawali kwa wazi, wanatawala kwa siri siri, lakini kuna wakati ambao anakuja kutawala kwa wazi kabisa, wakati wataleta kitu kinaitwa alama ya mnyama, na wakati kitu kinaitwa 666 kinakuja ama 666. Tutakuja kuangalia kwa undani. Lakini kwa hiyo tunafaa kuelewa vile serikali ya Roma. Kumbe Mungu ameweka historia yote yote mpaka wa leo, tunafaa kuelewa nini kinafanyika, msomaji. Lakini sasa serikali ya Roma baada ya kuwa imeinuka duniani, imefanyika mara 10, baadaye tunaambiwa kuna pembe mdogo aliinuka. Msomaji, Danieli 7:8. Alafu niambie ni saa ngapi ili nijue nimalize vipi. Niangalie saa. Ama nani yako na swali niangalie. Wow, haya barikiwa. Haya msomaji. Haya. Danieli 7:8, maandiko yanasema kitu gani? Danieli 7:8.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Maandiko yanasema nikaangalia sana zile pembe zake, ama yale mataifa 10.
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Taifa ingine ikazuka kati yao,
nayo ilikuwa ndogo,
na hiyo taifa ilikuwa ni taifa ndogo. Soma.
ambayo mbele yake pembe tatu kati ya zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kwa hiyo taifa ndogo lile, taifa ndogo kule Roma lilipoinuka likang'oa mataifa matatu.
Na
Hayo mataifa matatu yaliyong'olewa ni ngapi? Ni gani? Ya kwanza kung'olewa ilikuwa ni taifa ambalo linaitwa Eruli, kuanzia mwaka wa 493 baada ama katika mwaka wa Bwana, inaitwa AD 493 AD. Eruli pembe moja ikang'olewa, taifa la Eruli. Taifa la pili kung'olewa ilikuwa ni Vandals mwaka wa 534, 534 AD. Vandals ikang'olewa. Alafu ilipofika mwaka wa 538 taifa la Ostrogothi likang'olewa kabisa 538 AD. Alafu 538 AD baada ya kikwazo cha tatu kung'olewa na kuondolewa, ikabaki sasa serikali ndogo kule Roma inaweza anza kutawala. Kwa hiyo kukapata tikana utawala wa serikali ndogo kule Roma ambayo iling'oa mataifa matatu ndio ianze kutawala. Kwa hiyo mataifa matatu yameng'olewa kabisa, ndio serikali ikapata nafasi sasa ya kutawala. Kuanzia mwaka 538 serikali ikaanza kutawala mwaka 538 AD, 538. Hii serikali ndogo ilipoinuka ikang'oa mataifa matatu ambayo tumeyaona tayari, yakasalia gani? Yaliyosalia, ya kwanza ambayo ilisalia ni Italy, ya pili ni Germany, ya tatu ni France, ya nne inaitwa Portugal, ya tano ni Spain, alafu ya sita ni Switzerland, alafu ya saba ni England. Mataifa saba yaliyosalia. Hayo ndio mataifa saba ambayo yalisalia. Sasa pembe mdogo ama taifa ndogo ni gani? Kisha tumalize. Hii taifa ndogo ni gani? Kisha tumalize. Msomaji, taifa ndogo hii ambayo inainuka duniani ni taifa gani? Msomaji, Danieli 7 malizia mstari wa 8 mahali uko unasoma. Huyo pembe mdogo alikuwaje? Tabia zake, nipe habari.
katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Hii taifa ndogo ambayo inainuka, maandiko anasema iko na macho kama macho ya mwanadamu
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa konacho cha kunena maneno makuu. Danieli 7:23, 24. Danieli 7:24. Pembe ndogo anapoinuka, maandiko anasema kuna kinywa cha kunena maneno makuu. Danieli 7:24.
Mpaka 25. Nipe habari.
Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Na habari ya zile pembe 10, soma. Yakaondoka mataifa 10, soma.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na taifa lingine likaondoka baada ya hayo mataifa 10,
naye atakuwa mbali na wale wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu,
soma. Wafalme watatu wakang'olewa, soma.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maandiko anasema ako na kinywa cha kunena maneno makuu, maneno kinyume chake aliye juu, soma.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Hiyo serikali ndogo itatesa watakatifu wa Mungu, soma.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Hiyo serikali itaamua kubadilisha majira na sheria za Mungu, soma.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa na sasa, kwa sababu pembe mdogo ako na kinywa cha kunena maneno makuu, ili tupate kumwelewa lazima tuulize Biblia, je, hiki kinywa chake cha kunena maneno makuu ni maneno makuu ya namna gani? Ufunuo 13:5. Ufunuo 13 na mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasema kitu gani? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5. Tunataka tumuelewe tu, tukisha muelewa tunamaliza pale. Unajua tumekuwa na siku refu, siku ya Sabato, kwa hivyo ni vyema tumalize mapema ili kesho tupate nafasi ya kuendelea. Msomaji, tunataka tumuelewe tu pembe mdogo ni nani. Baada ya kumuelewa hivyo, na hatutaki tuweke mawazo yetu, tunataka Biblia tueleze. Soma msomaji.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
Kwa hivyo anapozungumza maneno makuu, ananena maneno makuu ya nini?
ya makufuru.
Ya makufuru. Wakati anazungumzia kukufuru, ndipo mstari wa 6 inasema naye
6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake
amtukane na akaamua kutukana jina la Mungu.
na maskani yake
Soma. Na akaamua kutukana maskani ya Mungu na wale ambao wanakaa mbinguni.
na wakao mbinguni.
Tulia pale. Kwa hivyo hii serikali inanena maneno makuu ya makufuru. Maneno ya makuu ya makufuru ni ya kutukana Mungu, jina lake, maskani yake na wale ambao wanakaa mbinguni. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:30 mpaka 33. Yohana 10:30 mpaka 33. Wakati tunazungumza mambo ya kukufuru, je, kukufuru ni kufanya nini? Maana hii serikali ndogo inainuka kule Roma na si mahali pengine. Baada ya kuinuka inanena maneno makuu ya makufuru. Swali ni je, kukufuru ni kufanya nini? Ipe habari.
Mimi na Baba tu umoja.
Wakati mmoja Yesu akasema yeye na Baba ni umoja. Na ni kweli, maana wako watatu washuhudia mbinguni kwa ajili
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
katika mna endelea.
Wayahudi wakamjibu,
Sasa Wayahudi wakamjibu wakamwambia,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa wewe u Mungu.
bali na soma. Kwa hivyo kukufuru kwa ufupi ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya kuwa Mungu. Kumbe ukijifanya kuwa Mungu unakufuru. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hii serikali ni serikali imeweka wanadamu wanajifanya kuwa Mungu. Kwani Mungu ako na tabia gani? Ufunuo 15. Kumbuka wakati serikali iko na wanadamu wanajifanya kuwa Mungu, kinywa ni cha kutukana Mungu, jina lake, maskani yake. Kwa hiyo lazima tuangalie Mungu, kwani ako na tabia gani, jina lake gani, maskani yake iko wapi? Ipe habari.
15.
15 kitabu cha Ufunuo mstari wa 4 inasema
Biblia inasema, ni nani aliyekucha asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako?
asiyekuja ndiyo na kwa maana Mungu ako na jina lake. Malizia,
Kwa kuwa wewe peke yako
Mungu peke yake.
u mtakatifu.
Kwa hivyo Mungu peke yake ni mtakatifu, na kwa sababu ya utakatifu wake, nipe kitabu cha Isaia 57:15. Isaia 57 na mstari wake na 15. Serikali ndogo inainuka kule Roma, inakufuru, inataka kujifanisha na Mungu, Ni serikali ambayo wanadamu wameketi kama Mungu, wanajifanisha na Mungu. Msomaji, na Mungu tabia moja yake, yeye peke yake ni mtakatifu. Kitabu ni cha Isaya 57 mstari wake wa 15. Isaya 57 na mstari wake wa 15, maandiko yanasema
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu.
soma, ndiyo yeye anayekaa juu akae chini, anayekaa milele akufi, jina lake ni mtakatifu. Kwa hivyo kwa sababu ya sifa zake kuwa mtakatifu, ana jina pia ya kwamba ni mtakatifu. Jina lake ni mtakatifu. Msomaji, nipe kitabu cha Yohana 17, nipe moja. Wakati mmoja Yesu akawa anaomba, na alipokuwa anaomba akainua macho yake akasema hivi, 17:1 kitabu cha Yohana. Yohana 17, nipe mstari wa kwanza. Msomaji, barikiwa. 17:1 kitabu cha Yohana inasema
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema,
ali ndiyo. Kwa hiyo Yesu akaelekeza macho yake mbinguni akasema ati
Baba, Baba, Baba.
kwa hivyo mbinguni kuna anayeitwa Baba, na ndiye Baba wetu na ni Baba wa Yesu. Yesu anasema Baba. Sasa huyo Baba anaitwaje kwa jina lingine? Mstari wa 11. 17:11 kitabu cha Yohana, John chapter 17 and verse 11 inasema,
11. Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu akasema mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ndiyo nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Ati nani? Mnisaidie Biblia ya Kiingereza, King James na Good News hapa mbele. Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu wa mbinguni ako na jina spesheli, anaitwa jina Baba Mtakatifu, Wol Maler, Fafo Mutheru, Asa Mutheru, Fafa Mutheru, Baba Mukembu, Asa Mutheru, Wol Maler, Baba Muchenu, Papa Muchenu, Tato Muchenu, asante, Tato Muchenu. Baba Mtakatifu, Holy Father. Yaani Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, kuna serikali iliyomo duniani iko kule Roma, na si serikali kubwa, ni serikali ndogo. Imeweka mwanadamu anaitwa jina Baba Mtakatifu. Sasa maandiko yanasema Baba Mtakatifu. Yesu alikuwa anaomba kwa Baba mbinguni akasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako lililonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama vile sisi tulivyo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba jina Baba Mtakatifu pia limepewa Yesu. Lakini mwanadamu mwingine, hakuna mwanadamu duniani anafaa kuitwa jina Baba Mtakatifu. Kukufuru mara ya pili. Kwa hivyo kukufuru ya kwanza ni mwanadamu kujifanya Mungu, na mwanadamu amekubali kuitwa jina la gani? Jina la Mungu. Amekubali kuitwa jina la Mungu. Jina gani? Baba Mtakatifu. Yesu akasema tusimuite mtu baba duniani. Biblia zilikosa zile za Kiingereza. Ile mtumishi alienda wapi? Ile bagi ya mtumishi pale iko na Biblia ya Kiingereza. Kuna King James na kuna Good News. Na sitaka hapa. Hapa. Nipe Mathayo 23:9. Matthew 23 verse 9. Wapendwa, ikawa kumbe Mungu alikuwa ametabiri habari za serikali. Serikali itakainuka duniani iitwe majina ya Mungu. Jina kama gani? Moja ni jina Baba Mtakatifu, inaitwa Holy Father. Holy Father. Matthew 23 verse 9. Nataka ifungulie Kiswahili na isoma pia Kiingereza. Matthew 23 verse 9 inasema, Mathayo 23 na mstari wake ni wa 9. Maandiko yanasema kitu gani? Nipe habari.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Yesu akasema msimuite mtu baba duniani.
maana Baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aliye wa Soma Kiingereza usikie. Unajua majina haya ambao wanajipatia ni majina ya Kiingereza ili washiriki wa kawaida wasielewe huyu anamaanisha nini. Unajua Yesu akasema msimwite mtu baba duniani katika masuala ya kiroho. Nipe habari.
And you must not call any here on earth Father.
Ati
Inasema, oh, ni English, eh? It says, and you must not call any here on earth Father, Father, because you have only one Father in heaven.
rudia tu. Yes. Yeah. Ati fa We have only one Father in heaven.
In heaven.
That is good news, ndio?
Yes.
King James. King James.
Sorry.
Kwa hivyo good news imekubali hakuna kuita mtu father on earth. For one is our Father who is in heaven. So we have one Father and that Father is in heaven. Lakini sile siku ya leo kuna serikali iko duniani na ni serikali ndogo, si kubwa, na iko kule Roma na imeita mwanadamu father na inaita wanadamu father katika masuala ya kiroho. Nipe habari 23 verse 9 Kiingereza King James Version inasema
Inasema maneno mazuri.
haya.
Sema, and call no man your father
And call no man your father upon the earth,
upon the earth, for one is your Father which is in heaven.
who is where? So we have one Father who is in heaven and his name is Holy Father. Lakini tunapozungumzia katika masuala ya kimwili, Waibrania 12:9. Sasa hiyo Biblia Good News isirudi ikae hapo.
Waebrania
Tuko na baba wazazi wetu waliotuzaa, wazazi. Lakini katika masuala ya kiroho tuko na baba mmoja, baba wa roho zetu, anaitwa Holy Father, baba mbinguni. Katika masuala ya kiroho hakuna kuita mtu baba. Nipe habari. Waibrania 12:9.
12.
Hebrews chapter 12 and verse 9. Waibrania 12 na mstari wake wa 9, maandiko nasema
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi,
baba zetu wa mwili walioturudi.
nasi tukawastahi.
Soma.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Kwa hiyo tuko na baba wa roho zetu ambaye ni baba mbinguni, na kama tuko na wewe tunaweza tii wazazi wetu, baba wazazi wetu, basi tunaambiwa tutii baba wa roho zetu. Lakini wapendwa, hatuhitaji mwanadamu aketi ajiite majina ya Mungu. Lakini hapa kuna serikali ambayo imejiita majina ya Mungu kama vile baba ama father, na jina lingine Holy Father, baba mtakatifu. Jina lingine ambalo tuliona la Mungu tulisoma Psalms 111, King James Version Bible, Psalms 111 and verse 9. Maandiko anasema he sent redemption unto his people. He hath commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Kwa hivyo jina reverend ni jina la Mungu. Kukufuru mara ya pili kisha nimalize. Kitabu ni kile cha Marko 2 ipe 7. Marko 2:7. Wakati wako soma Luka 5:21. Marko 2:7 msomaji, ama Luka 5:21. Kukufuru ya pili ni kusema nini? Ipe habari.
Mbona huyu anasema hivi?
Ana soma.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ndiyo ndiye. Kwa hiyo hii ni system ya kanisa na serikali, ama system ambayo inadai kusamehe dhambi. Ni mfumo wa serikali iliyomo kule Roma, na imeweka wanadamu wanaitwa Holy Father, wanadamu wanaitwa Father, na wanadai kusamehe dhambi kama Mungu, kama Mungu. Na Paulo akaona habari za serikali. Yesu alisema wakati mtaona chukizo la uharibifu. Paulo akaiona akasema hivi, Wathesalonike wa pili 2 na mstari wake wa 3, anza wa pili ukiteremka mpaka wa 4, kisha tumalize pale. Nipe habari msomaji, kesho tutachukulia pale. Nipe habari. Haya, Wathesalonike wa pili 2 Anza mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa Paulo anapozungumzia kuhusu kurudi kwake Yesu mara ya pili akasema
Wathesalonike wa pili 2 kwamba msifadhaishwe upesi
na hata watu wa eneo hili unaosikiza sauti ya kwamba usikubali kufarisha upesi.
hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe
Soma, usikubali kusitushwa wala
kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
unao ndiyo
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
ndiyo. Usifikirie kwamba ati siku ya Bwana tayari imekuwa. Soma
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
kwa njia ndiyo, siku ya Bwana haiwezi kuja.
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Kwanza lazima watu wakengeuke, waanze kuacha maandiko. Nipe habari.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Na wakati watu wamekengeuka, wameachana na maandiko, wameacha kufuata maandiko, yule mtu wa kuasi anafaa kufunuliwa. Yule
mwana wa uharibifu,
anaitwa mwana wa uharibifu, maana ameharibu. Nipe habari.
yule mpingamizi
Anaitwa mpingamizi, mpinga Kristo
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu,
ya ama hata. Kwa hiyo mpinga Kristo ameketi hekaluni, ameketi kanisani, ameketi katika hekalu la Mungu. Na unajua Mungu wa mbinguni ameketi katika hekalu la mbinguni. Na Mungu wa mbinguni, hiyo ni kitabu cha Habakuki 2:20. Mungu wa mbinguni ameketi katika hekalu lake takatifu, na maandiko yanasema dunia yote inyamaze kimya. Na Mungu wa mbinguni akiwa ameketi katika hekalu lake takatifu la mbinguni, amezungukwa na malaika, amezungukwa na wazee 24. Sasa sijajua hao ni malaika ama ni wazee 24, sijajua. Sasa maandiko yanasema mpinga Kristo ameketi hekaluni akijionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu. Malizia andiko.
akijionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante, achia pale. Kwa hivyo mpinga Kristo ameketi hekaluni na anajifanisha na Mungu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, hata anaitwa Baba Mtakatifu. Kwa hivyo anatukana jina la Mungu, anamtukana Mungu, anajidai kusamehe dhambi kama Mungu, anatukana maskani ya Mungu, anadai kuketi hekaluni kama Mungu, na kutukana watakatifu wa Mungu. Tutakuja kuangalia kwa njia gani. Sasa kwa hivyo wapendwa, serikali ya mpinga Kristo iko duniani na iko Roma. Ni serikali ambayo iko na mpango wa kuteka dunia nzima. Kesho tutachukulia pale. Wapendwa, ni kusudi la Mungu tuweze kuelewa chukizo la uharibifu, tuweze kuelewa mpinga Kristo ni nani, na ili kwamba tusiweze kudanganyika na tusije tukatekwa na mpinga Kristo. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Mpendwa msikilizaji wetu, mahali popote ulipo, hata ukiwa nyumbani, hatuna shida na mtu yeyote. Kusudi la Mungu ndio lazima litimie, maana Mungu ameahidi ya kwamba mpinga Kristo afunuliwe, na Yesu hawezi kurudi mara ya pili mpaka mpinga Kristo afunuliwe. Sasa kesho tutaangalia, je, kwa nini afunuliwe na ni mambo gani ameleta duniani? Wakati anasema Bwana tusaidie kesho tuweze kuelewa kwa nini Mungu alikusudia tuelewe mambo ya mpinga Kristo. Nasema Mungu tusaidie kesho tuelewe, tupate nafasi ya kesho kuelewa. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe, wastahili sifa na utukufu milele zote. Asante kwa sababu ya kuzidi kutufunulia siri kuu, siri za ufalme wa mbinguni. Bwana, ni kusudi lako na ili kwamba kipindi cha duniani tukapata kuelewa historia ya dunia na kuelewa historia yote mpaka jinsi tutakavyojiandaa mpaka kurudi kwako mara ya pili. Lakini umesema siku ya Bwana Yesu kuja, usipokuja kwanza ukengeufu, akafunua yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi. Kwa hivyo mpinga Kristo mpaka afunuliwe ndio urudi mara ya pili. Na hivyo tunashukuru kwa maana leo tumeweza kuona mpinga Kristo ni nani. Sasa kesho tutakapokuwa tunaangalia kwa nini tujalie kuelewa ama utufunulie habari za mpinga Kristo, na kwa nini utaka tuelewe habari za mpinga Kristo. Bwana, tupe nafasi ya kesho, tuhifadhi hai, tulinde, tutunze, tupe nafasi ya kujifundisha hata kesho. Mapenzi yako yadhihirike kwa kila moja. Wanaofuatilia kwa mitandao wabariki, wanaosikiza kwa karibu hapa wabariki, walio mbali katika manyumba yao, waliotuambia nasikiza kutoka nyumbani wanaandika mafungu, Bwana wabariki.
Neema yako itoshe kila moja, kutana hitaji ya kila mmoja wetu. Ni ombi letu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana bariki, neema ya Bwana iwatoshe. Tuwe na usiku mwema, alamsiki. Basi tunapozidi kujifunza, tunazidi kualika na ili kwamba tuzidi kubarikiwa.